Waheshimiwa marais wastaafu na viongozi wote wastaafu mliopo pamoja nasi, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma pamoja na Kamati ya Ulinzi na Usalama Taifa na Mkoa, Mwenyekiti wa Tanzania Legion, mzee wetu aliyepigana vita vya pili vya dunia, viongozi wengine wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mliopo, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali ya wote, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kuliweka taifa letu katika hali ya usalama na amani mpaka kufikia leo, siku iliyo muhimu kwetu. Umuhimu wa siku hii ya leo unaonekana si hapa tu Dodoma, lakini mikoa mingine yote nchini ambayo nayo inaadhimisha siku hii na leo hii na wakati huu. Nataka kuwashukuru wote wanaoshiriki katika maandalizi, walioshiriki katika maandalizi na wanaoshiriki katika maadhimisho haya popote walipo nchini Tanzania. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mashujaa wetu walipambana katika nyanja mbalimbali dhidi ya ukoloni, udhalimu, beberu, ukandamizaji na uchokozi. Walipambana kifikra na kwa vitendo. Kati ya vita walivyopigana ni pamoja na vita vya Majimaji, vita vya pili vya dunia ambavyo uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa Tanzania Legion miongoni mwetu hapa ni ushahidi wa kipekee kuwa mashujaa hawa walikuwepo na bado wapo. Halikadhalika walipambana kwenye mapinduzi ya Zanzibar, vita vya ukombozi wa Afrika hasa kusini mwa Afrika, vita vya Kagera na operation mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Tunakumbuka na kuwaenzi mashujaa wetu hawa waliojitoa muhanga wakitetea na kulinda uhuru na uhai au uhai wetu pamoja na heshima ya taifa na bara la Afrika. Maadhimisho haya si kwa waliopoteza roho zao tu, lakini pia wale waliopata ulemavu wa maisha na waliotoa michango aina mbalimbali kwa njia moja au nyingine. Kwa hali hiyo, Watanzania hatuwezi kusahau mchango mkubwa wa uhai, mali na hali uliotolewa na mashujaa hao. Ndio sababu tunakutana siku kama ya leo kila mwaka kuadhimisha na kuwakumbuka mashujaa wetu. Mtakumbuka kwamba kwa miaka ya hivi karibuni hatukuweza kukutana, kwanza kwa lile janga lilokumba dunia la Uviko 19, lakini leo Mungu ametujalia tumeweza kukutana na tutaendelea kukutana siku zijazo. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, leo pia tunawakumbuka viongozi wetu ambao pia ni mashujaa walioasisi taifa letu la Tanzania na ambao wameshatangulia mbele ya haki, hususan baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na wengine walioshirikiana nao au waliokuja baada yao kuendeleza walioyaanzisha. Mchango wao huo mkubwa ndio unaoifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi ya amani na yenye kufuata misingi ya haki na utawala bora. Misingi na tunu walizotuachia imeifanya nchi yetu kutambulika na kujijengea heshima mbele ya mataifa mbalimbali duniani kote. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kutambua kazi kubwa ya ukombozi iliyofanywa na mashujaa hao, hatuna budi kuendelea kuwaenzi na kuendelea kuenzi tunu za taifa kwa kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano wetu. Nayo furaha kwamba maadhimisho haya yanafanyika jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na kwenye viwanja ambapo mwaka 2016 wakati wa maadhimisho haya hayati Dr. John Pombe Magufuli alitangaza rasmi uamuzi wa kishujaa wa kuhamia Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza tena kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kuendeleza uamuzi ule kama njia mojawapo ya kuenzi maono ya shujaa wetu hayati Mwalimu Julius Nyerere. Na katika hili naomba mniruhusu nirudie wito wa hayati Dr. Magufuli kwamba makao makuu ya taifa hili la Tanzania ni hapa jijini Dodoma na hakuna kurudi nyuma. Jitihada za kujenga jiji la makao makuu ya taifa zimeendelezwa kama mnavyojionea wenyewe. Mpaka sasa ujenzi wa awamu ya pili ya mji wa serikali pale Mtumba au Magufuli City unaohusisha majengo ya kudumu yatakayowezesha au yatakayotosheleza mahitaji ya watumishi wote unaendelea. Miundombinu ya barabara zinazozunguka jiji la Dodoma zinaendelea kujengwa. Miradi ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa pale Msalato, maji safi na salama pamoja na maji taka, umeme, mawasiliano na tehama inaendelea ili kukuza hadhi ya jiji hili. Pia serikali imekuwa ikihakikisha kunakuwa na mazingira bora kwa kupanda miti na kuweka mkoa wa Dodoma kuwa safi. Nadhani sote ni mashahidi, Dodoma ya miaka 8, 9 nyuma sio Dodoma iliyopo leo. Ndugu zangu, ushujaa sio tu kupambana katika vita au kuchangia kwa hali na mali wakati huo, bali hata kuiweka nchi kuwa salama kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhakika na usalama wa chakula, kunakuwa na maji safi na salama kwa wananchi, huduma bora za afya, elimu inayoondoa ujinga na kumwezesha mtu kujikimu, uwepo wa umeme wa kutosha kwa ajili ya kujenga uchumi na kuchangia usalama wa wananchi. Huu nao pia ni ushujaa, na katika hili Watanzania sote ni mashujaa, kwani kwa pamoja tunafanya kazi kuhakikisha mambo haya yanapatikana. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa siku hii, nataka kupendekeza kwamba kwa kuwa jiji la Dodoma linakuwa na uwanja huu tuko katikati ya mji, nipendekeze kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma kutafuta eneo kubwa na bora zaidi kujenga mnara wenye hadhi ya makao makuu ya nchi kwa gharama zitakazostahamilika au kwa gharama nafuu. Vile vile nipendekeze kwa ofisi ya Waziri Mkuu na vyombo vya ulinzi na usalama kuja na utaratibu wenye maadhimisho yenye gharama nafuu zaidi. Ndugu zangu, mwisho nitumie fursa hii kuwakumbusha mambo mawili. Kwanza, kuendelea kuchanja ili kujikinga na Uviko 19. Ugonjwa huu haijaisha na bado huwa unajitokeza tokeza. Tukichanja na kujiepusha na maradhi au maradhi haya ni njia moja ya kuliweka taifa letu katika hali ya usalama. Jambo la pili ni kwa mnamo tarehe 23 Agosti mwaka huu ni siku ya sensa ya watu na makazi. Naomba sote tushiriki kujiandikisha kutokana na umuhimu wake wa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Na kauli mbiu yetu ya sensa mwaka huu ni jiandae kuhesabiwa, sensa tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Hivyo kila mmoja wetu amuhimize mwenziwe na amwambie ushujaa ni kusensabika. Baada ya kusema hayo, na kwa moyo wa dhati kabisa, napenda nirudie shukrani zangu kwa kamati ya maandalizi kwa kuandaa vizuri maadhimisho haya ya mwaka 2022, na ninawashukuru pia viongozi wote na wananchi wa mkoa wa Dodoma mliojitokeza kwa wingi kwenye maadhimisho haya kuwaenzi mashujaa wetu. Aidha, natoa shukrani kwa Watanzania wote kwa kushiriki maadhimisho haya ya kumbukumbu ya mashujaa katika mikoa yote hapa nchini. Nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki bara letu la Afrika, Na Mungu hawabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri.